Hapa namsupport, si unajua maisha yetu ya Kizaramo. Anauza karanga, miogo, ndizi, maisha yanaendelea. Ulikuwa unanisubiria siku ngapi?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Oh, dodo haya. Leo nakupa la 10. Nimekula karanga moja tu ya 500, cha 10 chi Mungu akubariki.
Asante, nashukuru bosi wangu, Mungu akubariki.
Haya. Niombee na mimi nipate.
Nashukuru ndo hela yangu ya nani?
Haya.
Ya nguo za sikukuu.
Kula cha 10 hicho, sawa?
Asante, nashukuru bosi wangu.
Haya, mako mpiga peke.
Mungu akubariki.
Ndio nimeingia ofisini hapa. Huyu tajiri yenu yuko wapi mnamwitaga Isa? Hajaingia bado?
Yupo huko.
Bwana, kijana, mtoto wa Kizimkazi.
Yaani sasa hivi kwanza Isa hapa nikwambie.
Bwana, ngoja kwanza.
Ngoja nikwambie na elimu yako hiyo ya Tegeta.
Hebu ngoja nipe mkono, ngoja nipe mkono. Nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono.
Mkono kwa ushika mama huko.
Tupige picha kwanza, nipe mkono. Bwana.
Nafumba macho.
Wewe mtu picha zote na mama.
Bwana, huyu mtu sasa hivi ananiogopa, check. Anatetemeka. Aamini mimi raia kama wewe tu. Kwanza kumbuka ujue hapo unaongea na balozi wa taasisi.
Balozi wa taasisi. Na umetambulika rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mamangu.
Na hapa ipo.
Sina msupport mamangu. Na mama kakwambia hapa ipo.
Bwana, sasa watu wanasema wewe haya hoteli ya Perez.
Namsupport mamangu.
Mbona umeelewa hivyo umeng'aa umefanya nini?
Wewe hoteli naona kulala kule, kwanza hata siamini. Yaani naona kama ni kwa mfalme.
Wewe, kwa yale maneno yale wale upande wa pili achana nao wale.
Bali hapa Kizimkazi. Sasa wale wajui maadui wapinzani, wale watu vifudenke, wale walikuja kule, yani wanaumia moyo. Bwana, nimemkuta Kakonda atanenepa nimerudi. Sema kanunua lenji ndio hela yake yote imeishia huko. Huyu Isa kweli hana akili. Hela yake yote kang'ang'ania kununua lenji ili anivimbie. Kwa hiyo sasa hivi ujengi tena hela imekata. Njoo watu. Oya, kanunua lenji moja tu hela yote imekata ya ujenzi Tegeta.
Wala sisi tunamkaribisha.
Sasa huyu ana akili huyu.
Tulimkumbuka, tulimisi maneno yake amekuja.
Oya, kanunua hilo lenji muulize ujenzi unaendelea.
Sasa
Ujenzi umekata kununua hilo bati. Huyu ana akili. Hata ananunua bati kama hilo milioni 250 anaacha kujenga. Kwa hiyo ujenzi umekata sasa hivi. Kweli huyu bado hana elimu huyu. Eti kakimbilia lile bati kaacha kujenga. Wewe una akili sana. Na benki wanakusubiri madeni. Sema nimekuletea zawadi fulani ya mama Kizimkazi.
na mimi nilishangaa uende Kizimkazi kuja na zao tungegombana leo.
Jamani nimempa zawadi Kizimkazi kuna kazi.
Sema rangi mbaya lakini
Rangi nzuri, rangi mbaya wewe mzuri mweusi kata hili.
okay, sawa sawa.
Kizimkazi kuna kazi na msapoti mamangu. Hiki kuna kiwanda changu hichi. Kiko pale Msasani. Leo kuamka tu nimechapisha mwenyewe.
Kuna kiwanda kinaitwaje hicho kiwanda?
Kizimkazi kina kazi, kiwanda jina lake ile hapa.
Kinaitwaje?
Ili hapa.
Jungo. Jungo safi nini?
Jango, jango, jango.
Jango. Kiingereza kwa jango.
Jamani mje na kuandikeni majina ya mama na kutengenezeni logo yoyote, lakini mimi ni mama tu. Yaani mimi ukija kwangu lete nikutengeneze logo ya mama. Kizimkazi kuna kazi, Kizimkazi imeamka. Sawa? Na tuna kampuni nyingi, tuna foundation yetu ya nini ile kina mama foundation nini.
Sema mimi uliniuzi kwani ufumbe macho mara mimi sitaki bwana.
Nitakutajia. Niache bwana. Sasa hapa niko na amiri jeshi mkuu, wewe umechanganyikiwa, ni bahati ile utaipata wapi? Wewe sina nimekuheshimisha mpaka wewe mtu mweusi kipa. Lazima utetemeke ufumbe macho. Bahati hiyo uipati wewe. Si sasa hivi ushukuru hata nikiumwa mama anajua anakuja kuniangalia. Umechanganyikiwa nini? Utakuwa uzi magari hapa eneo la serikali.